Ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema na umetukusanya mahali hapa watu wako kutoka mbali na karibu ili useme nasi. Basi wakati huu Roho Mtakatifu, watu wako tuko tayari kuweza kusikia neno litokalo kwako ambalo tunajua litakwenda kuwa faida kwa kila anayelisikia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunalisikia alasiri hii ya leo ni chini ya kichwa kisemacho unapokuwa umeokolewa unafanyika askari wa Kristo. Umeokolewa, umefanyika askari wa Kristo. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kitabu kile cha Hosea kinaelezea wazi watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6. Mungu anasema watu wake, watu wake, kanisa lake, watu wa nyumbani mwake Mungu, watu waliookolewa, ndio hao hao watu wanaoangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni kukosa ufahamu, kutokujua, kutokufahamu jambo fulani. Sasa kwa kutokujua au kutokufahamu, mtu anaweza kuangamia. Watu kutokuelewa, kutokujua kwamba ameokolewa na amekwisha kufanyika kuwa askari wa Kristo, kutokujua tu hilo inaweza kumfanya mtu akaangamia, kwa sababu ameingia kwenye vita asiyoijua. Mtu huyu anakuwa ameingia kwenye vita wakati hajui. Na Biblia inasema mjue sana Mungu, jua sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Soma katika kitabu kile cha Ayubu sura 22 mstari 21. Mjue sana Mungu, na watu hawamjui Mungu. Kuto kumjua Mungu ni hasara. Mtu ambaye hamjui Mungu anakosa maarifa, na kwa kukosa maarifa mtu huyo yuko katika hatari ya kuangamia. Na wengi wanapata hasara hii kwa sababu hawajui. Wokovu una dhana nyingi, una tafsiri nyingi, una maana nyingi. Maandiko yanaposema majina yetu yanaandikwa katika kitabu cha uzima, ukiandikwa kwenye kitabu cha uzima ndio umeshaandikwa kuwa askari wa Kristo. Wakati huo huo, kile ni kitabu cha watu waliomwamini Kristo, watu wa nyumbani mwake Mungu, wana wa ufalme wa Mungu. Na ilivyo ni kwamba zipo falme mbili tofauti katika ulimwengu wa roho. Uko ufalme wa Mungu na upo ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu unakuwa na malaika wanaomtii Mungu au majeshi ya malaika wanaomtii Mungu. Na tena ufalme wa Mungu duniani wako wanadamu wanaomtii Kristo. Wote wale ambao wanamtii Kristo waliokolewa wanakuwa wako upande wa ufalme wa Mungu. Na hao wote walio raia katika ufalme wa Mungu ni majeshi katika ufalme huo. Ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Amen. Jina lake ni Bwana wa majeshi.
Kitabu kile cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza mstari ule wa 14, Malaki 1:14. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolee Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Bwana wa majeshi maana yake nini? Yeye kama mfalme mkuu katika ufalme wake Mungu anasema, maana mimi ni mfalme mkuu katika ufalme wake. Huyu mfalme mkuu ambaye pia ni Bwana wa majeshi, katika ufalme wake yako majeshi. Amen. Katika huo ufalme wake yako majeshi, na yako majeshi ya malaika. Unakumbuka wakati ule Yesu wakati alipokuwa anakamatwa, Yuda alipoongoza Wayahudi na makuhani kwenda kumkamata Yesu, alafu Petro akachukua upanga wake akalikata sikio la mtumwa kuhani. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani. Alafu akalichukua lile sikio akalirudisha pale lilipokatwa. Yeye akasema, mniwie radhi. Yesu akaomba radhi. Akasema hivi, kwani mimi siwezi kumwomba baba yangu akaleta majeshi 12 ya malaika hapa? Majeshi 12 ya malaika. Katika ufalme wa Mungu yako majeshi ya malaika. Amen. Mathayo sura ile ya 26 mstari ule wa 52 mpaka 53. Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 52 mpaka 53. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Zaidi ya majeshi mangapi? Hayo ni majeshi yaliyoko upande wa ufalme wa Mungu. Yako majeshi uko ufalme. Na sisi pia ambao tumeokolewa ni sehemu ya jeshi la Mungu lililoko duniani. Upande wa pili uko ufalme wa giza, yuko Shetani. Yeye naye ana majeshi yake ya mapepo. Lakini pia duniani wako watumishi wake ambao nao wanakuwa ni sehemu ya majeshi yake, wanadamu, watumishi wake, au wote wa wachawi, waganga, wote hao ni sehemu ya jeshi la Shetani, pamoja na wengine wasiookoka, hawajamwamini Kristo, hawajui ya kwamba wako upande wa jeshi la Shetani, maana wao nao wanaendelea kutumikishwa katika dhambi. Sasa tunajua jinsi ambavyo jeshi lazima liwe na silaha. Amen. Labda kwa kuangalia upande ule wa jeshi la La shetani katika Waefeso pale sura ya 6, katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6, tunaweza tukaona pale majeshi hayo yakitajwa. Waefeso 6 sura ya 6, Waefeso mstari wa 12. Sura ya 6 Waefeso mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao ni wanajeshi walioko upande wa ufalme wa giza, upande wa shetani. Na duniani wanadamu wako pia ambao wanahesabika kwamba ni majeshi upande wa shetani. Watu wote ambao wanaishi katika giza, wengi wanatumikishwa kama askari wa shetani na hawajui. Watu wanapokuwa ni wezi, majambazi, wauaji, mafisadi, kila aina ya uovu ambao ungeweza kuutaja, hawajui kama wanatumika katika jeshi hilo la kuzimu. Sasa jeshi lazima liwe na silaha. Na silaha. Jeshi tunalotumikia sisi pia linalo silaha, na sisi pia tunatakiwa kujua kwamba ziko silaha ambazo tumeagizwa tuzivae ili tuweze kupambana na kuyashinda majeshi yaliyo upande wa ufalme wa giza, upande wa shetani. Amen. Kwa hiyo kwa kujua au kutokujua, unapokuwa umemkiri Kristo ya kuwa ni Bwana katika maisha yako, wewe umeshajiunga na jeshi la ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Kama haujawa askari madhubuti au askari anayejielewa au mtu ambaye tayari ana maarifa ya kwamba yeye amekwisha kufanyika kuwa askari wa Kristo. Ndio maana unaweza kuona watu wengi waliookoka wanapata matatizo, alafu wanaanza kuuliza, oh, unajua mimi sielewi imekuwaje, yani nashangaa tu, naona tu naharibikiwa kila siku, tena haikuwa hivyo, yani baada ya kuokoka tu nashangaa. Unashangaa? Unashangaa eh? Wewe umehama ufalme ule wa giza, umehamia katika ufalme huu mwingine. Umetoka kwa shetani, umekuja kwa Kristo. Hizi falme mbili ziko vitani tangu zamani, tangu mwanzo. Tangu mwanzo, tangu zamani. Falme hizi sio rafiki. Falme hizi ni adui. Na hapa duniani wanaohusika ni wanadamu, wala sio wanyama. Na ni lazima ulielewe hili. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu yeye hafanyi vita na shetani. Yeye hafanyi vita na shetani. Ila shetani ndiye anayefanya vita na ufalme wa Mungu. Sababu ufalme wa Mungu kama ungeamua kufanya vita na shetani, angeshamalizwa zamani. Zamani sana. Ila yeye ndiye ambaye anajaribu kupambana. Anajaribu kupambana na ufalme wa Mungu, jambo ambalo hawezi na hawezi kufanikiwa. Kinachosikitisha ni watu ambao wameingia katika ufalme wa Mungu, wameandikishwa kuwa ni wana wa ufalme wa Mungu, lakini hawajui kwamba kuna vita. Viko vita tangu zamani tumevikuta.
na vinaendelea. Mwana wa Mungu lazima ujue habari ya vita hii. Lazima ujue ufalme ambao umeingia huo ufalme wa Mungu. Haujaingia kwenye ufalme wa Mungu kama mtazamaji. Haujaingia kwenye ufalme wa Mungu kama mtu kama mgeni tu wa kushangaa shangaa. Lazima ujue viko vita vinavyoinuka kinyume na wana wa ufalme. Amen. Na kwa kukosa maarifa, kwa kukosa kuyajua haya, kwa kukosa ufahamu huu, unaweza kujikuta umepata matatizo na ukaanza kumtafuta mchawi ni nani, kwa sababu hujui kwamba umeingia kwenye ufalme ambao kuna asili ya vita tangu zamani. Ufunuo sura la 12 mstari wa 7 mpaka 12. Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 7 mpaka mstari wa 12, uone tangu zamani vita vilivyokuwa. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sikiliza vizuri. Alitupwa yule joka mkubwa, yule Shetani, pamoja na malaika zake. Tuko pamoja? Hao malaika zake ndiyo haya mapepo. Akatupwa pamoja na malaika zake, wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yule awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12, sikiliza vizuri. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, yaani washangilie wale walioko mbinguni, nanyi mkaeo humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, yani hapa duniani, ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo huyo shetani na malaika zake aliposhindwa vita hii kule mbinguni, akatupwa katika nchi na bahari, yani hapa duniani. Na sisi tunaambiwa ole wetu, ole wetu, maana huyu ibilisi ameshuka huku mwenye ghadhabu nyingi. Unajua maana ya ghadhabu? Unajua maana ya ghadhabu? Hasira kali. Unaelewa eh? Huyu shetani ana hasira kali, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Unajua maneno haya hata tukielekezwa vipi, hata tukieleweshwa vipi, hatuwezi kujua, hatuwezi kuelewa jinsi shetani alivyopigwa kule juu mbinguni, akashindwa, akapigwa, akakamatwa, akatupwa katika nchi na bahari. Ana maumivu ya kupigwa, ya kushindwa. Alafu amekuja huku ambapo kuna watu huku wanasema wanampenda Yesu. Walokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampenda Mungu. Kule alikopigwa anakuta huku chini kuna wapambe. Kuna wadau huku, wanadamu wanampenda Mungu huyo ambaye ndio amempiga jamaa kipigo ambacho hatujaelezwa vizuri kilikuwaje, lakini kitakuwa ni kipigo kitakatifu, maana amepigwa na Mungu mtakatifu na kipigo hicho ni kitakatifu. Alafu nakukuta wewe huku nusu mlokole nusu. Ana hasira kali, anajua ana wakati mchache. Kwa hiyo hasira zake shetani anazimalizia huku duniani.
Sasa huku kuna watu hawana maarifa, wala hawaelewi, wala hawajui, wako wako tu, wako wako tu. Hey, namwamini Yesu. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua ndio imeisha. Jamaa ana hasira, ana ghadhabu. Kuna usalama hapo eh? Eh? Hey. Yesu ambaye anamjua shetani akasema huyu hana mwafaka na mtu. Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana sura ile ya 10 na mstari ule wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamuelezea hapo huyo shetani kwamba kazi yake ni nini hapa duniani. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni tatu. Kazi yake ni kuiba. Kazi yake ni kuchinja. Kuchinja ni kuua. Tuko pamoja? Na tena na haribu. Kwa hiyo majeshi ya kuzimu, majeshi ya mapepo, majeshi yake yaliyoko miongoni mwa wanadamu, kazi zao ni hizo tatu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Na mimi nakwambia watu wengi wanaokufa katika wanadamu, ni kweli wanadamu hatimaye tunatakiwa tufe kutokana na siku ambazo Mungu ametupatia za kuishi duniani. Lakini watu wanaoishi siku walizopangiwa na Mungu, wanaoishi umri mkamilifu ni wachache sana. Wanaotimiliza zile siku za Mungu ni wachache sana. Wengi wanachinjwa. Tuko pamoja? Wengi ni watu wanaochinjwa tu kama kuku. Shetani anachinja kama jinsi ambavyo aliwachinja watoto wa Ayubu. Watoto wa Ayubu walikufa wote siku moja, watoto 10. Ayubu akasema, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ile ni lugha tu ya unyenyekevu, ni lugha tu ya unyenyekevu ambayo Ayubu aliitumia. Lakini kwa uhalisia wake sisi ambao tunasoma maandiko leo, wale watoto wa Ayubu haikuwa Bwana, si ndio? Ilikuwa ni shetani ambaye alileta upepo ukaipiga ile nyumba ambayo wale watoto walikuwa mle ndani wakifanya karamu. Ile nyumba ikawaangukia wale watoto wote wakafa. Wewe mimi nikwambie, shetani anaua. Shetani ni muuaji mkubwa sana mno. Ndio maana mwana wa Mungu, kwa kulijua neno hili la leo, kaa vizuri kwa Yesu. Huyu jamaa kopeshi ana nguvu kuliko watu wengi wanaofikiria. Shetani kama shetani ana nguvu na yuko juu ya maisha ya mwanadamu. Mungu ndiye anayezuia shetani asiwamaliza watu hapa. Lakini kwa uwezo yuko juu ya uwezo wa mwanadamu anapokuwa peke yake mwenyewe. Kwa hiyo kama tulivyojifunza kwamba ziko silaha, shetani ana silaha zake za nguvu za giza huko.
Hayo mauchawi yao na nini, silaha hizo. Lakini upande wa pili, sisi tunazo silaha, watu wa Mungu. Tunazo silaha zenye uwezo katika Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo silaha zenye uwezo katika Mungu za kukabiliana na haya majeshi ya kuzimu, majeshi ya shetani. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza lazima ujue, mtu wa Mungu, uko vitani. Uko vitani. Na kama uko vitani, maandiko, mafundisho ya Mungu mwenyewe aliyetuokoa anasema vaa silaha. Walokole wengi wala hawajui kama kuna vita, hawajui hata kwamba kuna silaha, hawajui hata kupigana hivyo vita, hawajui hata maombi ya vita. Mimi nakwambia lazima utafika mahali utaona uokovu ni mzigo. Huna maarifa. Mara tumeokoka, Bwana Yesu asifiwe, basi acha subiri ni kwenda kanisani kusikia neno siku kama ya leo. Jumatano imepita, anasubiri tena neno siku ya Jumapili, tumeokoka. Hawajui chochote kuhusiana na vita, hawajui chochote kuhusiana na silaha zitupasazo kuzivaa, hawajui chochote jinsi ya kuvifanya vita hivi. Kwa hiyo shetani aliye mwizi anakuja anaiba kila kitu ulicho nacho. Anakuja anaiba, anaharibu riziki yako, anaharibu maisha yako, anaharibu, anaiba hatima yako, Anaharibu, anaiba, iwe ni biashara zako, kazi zako, chochote kile kilicho cha kwako ambacho wewe ulikuwa unakiona kwamba ni cha faida kwako, anakuja anaharibu. Anaharibu watoto, anaharibu familia, anaharibu ndoa, anaharibu kila kitu. Yeye kazi yake kuiba, kuchinja, kuharibu. Na anachotafuta sana afike mahali apate uwezo achinje moja kwa moja. Anaua. Alafu watu wa Mungu wakosa maarifa, anafikiri kwamba sasa nafikiri hapa la msingi hapa ni kukimbia. Nikimbie hapa, nafikiri nikimbie. Unamkimbia shetani, unakimbilia wapi? Hapa pa duniani au unahama? Shetani unamkimbilia wapi? Unahama Dar es Salaam? Unarudi kijijini? Yaani watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Biblia inasema kimbia. Kimbia sana upate kuzishinda hila za shetani. Biblia inasema hivyo. Vaa silaha.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Maandiko yanahimiza kuvaa silaha, sio kukimbia wala sio kufanya nini, sio hivyo. Lakini sio hilo tu, watu wa Mungu kama wangalijua uwezo wa kijeshi wa ufalme wa Mungu, watu wa Mungu hawa ambao hawana maarifa, watu ambao hawamjui Mungu, kama laiti wangalijua silaha tulizo nazo katika Mungu, kama tungalijua uwezo wa majeshi ya Mungu au uwezo wa jeshi askari mmoja wa Mungu, ungalipata kujua uwezo wa askari mmoja wa Mungu mwenye kuzivaa silaha na kuzitumia, wengi hapa msingalikuwa hivi. Kuanzia imani zenu mpaka maisha yenu yasingekuwa jinsi yalivyo. Lakini watu wa Mungu, pamoja na kusema kwamba umeokoka, ni watu ambao wanakuwa hawana imani. Hatuna imani. Na kukosa kuwa na imani kunatufanya tusione au tusipokee kutoka kwa Bwana kwa kukosa imani. Na wengi wanakuwa hawana imani kwa sababu hawamjui Mungu. Ukimjua Mungu na majeshi yake na uwezo wa kijeshi wa ufalme wa Mungu, uwezo wa askari mmoja, uwezo wa silaha za Mungu, wewe huwezi kubabaika. Huwezi kubabaika kabisa. Tumeweza kuona pale jinsi ambavyo Yesu alivyomwambia wanafunzi wake, yule alimkata upanga, yule mtumwa wa kuhani, akamwambia, kwani mimi siwezi kuagiza zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Majeshi 12, yani vikosi 12. Vikosi 12. Katika vikosi 12 hivi, labda tujue tu uwezo alio nao malaika mmoja unakuwaje. Wakati mmoja alikuwepo mfalme wa Ashuru, alikuwa anaitwa Senakeribu. Huyu mfalme wa Ashuru Senakeribu akawa amekusudia kuvamia ufalme wa Yuda. Mfalme wake alikuwa ni Hezekia. Kwa hiyo akamtuma mjumbe aende kwa Hezekia Yuda kumweleza ya kwamba yeye mfalme wa Ashuru anataka Hezekia na ufalme wake wajisalimishe kwa Senakeribu. Akamwambia, jisalimishe. Wewe unafahamu historia ya ufalme wa Ashuru na wafalme wa Ashuru, jinsi ambavyo umekuwa na nguvu na hakuna ufalme wowote ambao umeweza kupambana na mfalme wa Ashuru miaka yote. Sijui ufalme wa Apadi, sijui wa Hamathi, sijui wapi, wote walisalimu amri kwa mfalme wa Ashuru, kwa sababu miungu ya Ashuru ina nguvu.
Kabla hatujaja hapo, jisalimishe wewe mwenyewe. Na habari aliyokuwa anaelezwa Hezekia ilikuwa ni ya kweli. Huyo mfalme wa Ashuru na ufalme wake ulikuwa ni ufalme wenye nguvu, ulikuwa unatisha, ulikuwa ni tishio. Safari nyingine akaletewa waraka, akatuma mjumbe, akapewa waraka kwamba peleka waraka huko Hezekia, mwambie ajisalimishe mwenyewe kabla hatujafanya vita. Hakuna mfalme aliyepambana na Ashuru akashinda. Hezekia alichofanya baada ya kupata ule waraka, taarifa zilizopokea ni za kweli. Kijeshi ufalme wa Ashuru ulikuwa na nguvu, lakini Hezekia akauchukua ule waraka akaenda nao nyumbani mwa Bwana hekaluni, akaenda kuomba, akaenda kwenye maombi na watu wake. Wakati ulikuwa ni wakati wa nabii Isaya. Kwa hiyo Hezekia akasema, Bwana, angalia waraka usoma haya maneno ambayo mfalme wa Ashuru ametuandikia, ameyatukana majeshi yako. Huyu mfalme amezungumza maneno mazito sana ya matusi. Wakati wanaomba namna hiyo, ujumbe ukaja kwamba huyo mfalme wa Ashuru hatarusha hata mshale mmoja hapo, hakuna madhara yoyote atakayoleta hapo, msiogope. Mungu alichofanya katika majeshi yake, alimtuma malaika mmoja, askari mmoja, malaika akatumwa kwenda kushughulika na jeshi la Waashuru. Malaika mmoja. Yule malaika mmoja akaingia kwenye vikosi vya Waashuru usiku, akawapiga. Watu wanaamka asubuhi, askari wa Ashuru 185,000 wamekufa maiti. Wale waliobakia wakakimbia na vita vile ikawa vimeishia pale. Hakuna askari upande wa Hezekia aliyepigana vita wala aliyefanya chochote. Lakini askari mmoja, malaika aliyekuwa ametumwa na Bwana, alimaliza vita. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo majeshi yaliyoko upande wa Bwana yana uwezo mkubwa sana, zaidi sana ya majeshi yaliyoko katika ufalme wa giza. Amen. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 33 mpaka 36. Isaya 37 mstari wa 33 mpaka 36. Basi Bwana asema hivi katika habari ya mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mstari wa 36. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Vita imeisha, wala aliyewaua hawakumuona, wala hawakusikia kelele, hawakusikia chochote. Wanaamka tu asubuhi, watu 185,000 maiti. Malaika wangapi hao? Malaika wangapi hao? Mmoja.
Malaika mmoja amefanya vita hiyo, na malaika huyu mmoja ndiye ambaye tunaambiwa katika Zaburi ya 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7, maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Haleluya. Wako malaika ambao usiku wanafanya patrol kwa ajili ya watu wa Mungu, kuweka ulinzi. Wewe mtu wa Mungu, unapokuwa unalala, umemwomba Bwana, umeomba ulinzi wa Bwana uwe juu yako. Wewe lala usingizi, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Wako malaika wa Bwana ambao wanafanya vituo kila mahali aliko mtu wa Mungu na kufanya ulinzi. Na huyo malaika mmoja ana uwezo wa kuua adui 185,000 ambao wanaweza kuinuka kinyume na wewe kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu leo kuna watu wanaogopa. Oh, mimi naogopa wachawi. Humjui Mungu. Unafikiri Mungu ni sawasawa na ulinzi shirikishi? Hilo ndio tatizo. Tuna watu ambao wameokoka, hawapendi mafundisho, hawapendi neno la Mungu. Wao wanachotaka ni kuzunguka zunguka kwa manabii, wanatafuta kuombewa kwa manabii. Mimi nakwambia usipolijua neno la Mungu, maandiko yanasema hivi, utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Kuijua kweli maana ni kulijua neno, kujaa neno, kupata ufahamu, kuwa na maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo tuna watu wameokoka, wamejaa hofu, wamejaa woga. Yaani mbingu inashangaa, hata shetani mwenyewe anashangaa kwamba huyu sana anasema ameokoka huyu. Sasa mbona mwoga kwa kiasi hichi? Imekuwaje? Yaani mapepo yenyewe yanashangaa. Mapepo yenyewe yanashangaa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba viko vita vya asili. Wakati mmoja Elisha alijiwa na maadui na wakawa wamemzunguka katika kilima kile alichokuwa anaishi pale. Mtumishi wake alipokuwa ametoka nje asubuhi, akakuta pahala pale wamezungukwa na maadui pande zote. Yule mtumishi akaogopa sana. Akarudi ndani kwa bwana wake, akaambia, bwana wangu, yani tumekwisha. Kwa nini? Yaani huko nje tumezungukwa na maadui, sijui hata itakuwaje. Yule mtumishi wa Mungu alicheka sana. Akamwambia, unaogopa maadui au uliona wametuzunguka hapa? Akamwambia, sikiliza, walio upande wetu ni wengi kuliko hao uliowaona. Alafu akamwomba Bwana, akamwambia, Bwana, hebu mfunulie mtumishi wako apate kuona na kujua kwamba hapasi kuogopa walio upande. Mungu akamfunulia mtumishi wake, akakuta kuna majeshi ya malaika yamezunguka huku juu kwenye anga, ni majeshi mengi. Hakuna hii kama umeona. Wewe endelea na shughuli zako, pumzika, usiwe na wasiwasi. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui, katika jina la Yesu. Na hilo ndilo ambalo mimi nakuambia, mtu aliyeokoka, mtu aliyeandikishwa kuwa askari wa Kristo, majeshi ya Bwana yaliyo upande wetu, majeshi hayo ni mengi kuliko majeshi yaliyo upande wa adui, katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, silaha tulizo nazo Zina uwezo katika Mungu, wakati silaha zao zina uwezo katika shetani. Nitarudia. Silaha zetu tulizo nazo sisi zina uwezo katika nani? Katika nani? Katika Mungu. Na silaha zao wao zina uwezo katika nani? Katika nani? Zina uwezo kupambana na silaha za Mungu. Zina uwezo. Sasa watu wa Mungu, hii ni ajabu na kweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hili ni tatizo. Tatizo. Na Mungu katika mpango wake anataka wewe na mimi ndiyo tufanye vita hivi. Hata malaika huwa hawafanyi vita ikiwa sisi hatujaomba. Sijui kama unajua. Hao malaika ni lazima sisi tuwe katika vita, na tunapokuwa katika vita tumuombe Bwana atume majeshi ya malaika zake. Hawaji tu hivi kwa sababu wanakuja, no. Kwa sababu wewe ni silaha za vita za Bwana. Sisi ni marungu ya Bwana. Sisi ni silaha zake Bwana. Sisi ni askari wa Kristo. Kwa hiyo unapokuwa umekaa tu hivi, unampa nafasi Ibilisi. Na ndivyo ilivyo, watu wamekaa tu, alafu wanakuwa ni watu kulalamika, watu wa kulalamika na kulia, oh, yani mimi sielewi kuaje hivi, nini ilikuwa vile. Ni silaha za vita za Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe unatakiwa kupiga, unatakiwa kuvunja vunja, unatakiwa kuharibu na kubomoa na kung'oa, unatakiwa kuteketeza. Wewe ni silaha za vita za Bwana, wewe ni rungu la Bwana. Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Yeremia 51 mstari ule wa 20 mpaka 21. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa. Sikia maandiko, kwa wewe shuka kutoka kule juu mbinguni waje waziharibu na kwambia, usipopata ufunuo katika neno hili anafanya nini? Anaharibu. Lakini dumu wa mahitaji yangu, askari pamoja nami. Paulo mtume alikuwa anajiita askari, alikuwa amejua kwamba yeye ameandikwa kuwa askari wa Kristo. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 3. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 3. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Filemon 1 mstari wa 2. Sura ya kwanza Filemon na sura 1 tu na mstari ule wa 2. Na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Walikuwa wanaitana askari, askari mwenzetu. Tumeandikwa kuwa askari wa Kristo. Wewe kama ni askari wa Kristo, ndiyo maana ni lazima kuomba. Mojawapo wa silaha ambazo tunataka kuzivaa ni silaha ya maombi. Ni silaha ya maombi. Wengi pamoja na wokovu walio nao wanapigwa, wanagalagazwa, wanatumikishwa, wanaonewa, wala hawaoni lolote ambalo linaendelea. Wanadhani kwamba ukiokoka na kutangaza kwamba umeokoka inatosha, unalitaja jina la Yesu. Ndugu yangu, kama huna maombi ya vita, wewe bado huna ufunuo, hujajua kwamba hapa duniani yuko shetani na mapepo yake, na hawa wameshuka wakiwa na ghadhabu kali sana, na wenyewe wanasimama upande wa ufalme wa giza, ni majeshi yaliyoko katika ufalme wa giza, na wanapokuja duniani wanakutana na ufalme wa Mungu ulio kwa wale ambao wameokolewa, wana wa ufalme. Hawa moja kwa moja ni adui zao, na hawawezi kukaa pamoja na hawawezi kuelewana, sio ndugu.
Ni falme mbili pinzani. Kwa hiyo pepo akikukuta mahali wewe umekaa tu, au wale askari walio ufalme wa giza wanakuta mahali uko huko tu, yani lazima ushambuliwe. Lakini sio hilo tu. Tunapokuwa tunatumika, tunafanya kazi ya Mungu, tunaimba, tunashuhudia, tunafuatilia, sisi tunafanya nini? Tunamtukuza Mungu hapa duniani kama kule mbinguni. Walio wa giza lazima wawe kinyume na wewe. Na wengine pasipo kujua tunakaa nao kwenye nyumba hizo za kupanga, tunakaa nao mitaani, walio upande wa giza, walio askari wa kuzimu, tunakaa nao. Wengine wanakuja wanaabudu pamoja na sisi hapa, alafu baadaye watu wanaanza kuogopa, mimi nilikuwa sijui kumbe na huyu. Unashangaa. Huko ni kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi tuna silaha zenye uwezo zaidi. Sisi tuna silaha zinazotokana na Mungu. Wao wana silaha zao zinazotokana na ufalme wao wa giza. Huwezi kuzifananisha, huwezi kuzilinganisha, hazifanani hata kidogo katika jina la Yesu. Alafu leo watu wanababaika. Inasikitisha kweli kweli sana. Kwa hiyo lazima tujue kwamba siku zote yako mapambano yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kila siku kuna vita vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Na katikati yao sasa Mungu ametutuma tuweze kuhubiri Injili katikati yao na kuhakikisha kwamba wale walio katika ufalme wao tunawatoa kule katika giza, tunawaleta katika nuru, wamwamini Kristo, waokolewe. Tunawatoa katika ufalme wa giza, tunawaleta katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni vita, sio jambo la lele mama. Lazima ulifanye ukijua kabisa unachofanya ni nini. Tuko pamoja? Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mathayo sura ile ya 10. Unaweza kuona hapa Yesu anawatuma wanafunzi wake, mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Tumetumwa hivyo tuhubiri na kuponya watu. Unapoponya watu ujue unaziharibu kazi za ufalme wa giza ambazo ziko ndani ya watu wanaoonewa, ndani ya watu wanaotumikishwa, wagonjwa, watu wenye pepo, watu ambao wamepata madhara mbalimbali kwa sababu ya nguvu za giza. Hizo zote zinatokana na ufalme wa giza. Sisi ambao tunautumikia ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu wetu, tunayo mamlaka, tunao uwezo, tumepewa wa kuziharibu kazi zao na kuwatoa watu walioko upande wa pili. Na wale ambao wamepata madhara mbalimbali tumepewa uwezo kuwaponya na kuwafanya wawe salama ndani ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Leo unapoona mtu aliyeokoka alafu amechanjwa chanjwa chale si ni nini, hakuna kitu kama hicho, haiwezekani. Wakati maandiko yanasema Mungu anaweka kituo kwa wamchao, malaika wanaweka kituo hapo na kuokoa. Biblia inasema kwamba Mungu hasinzii wala halali. Amen. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, Mungu hasinzii, Mungu halali. Iweje huyu mtu aweze kutumikishwa kwa kiasi hicho? Unajua kwamba hapa iko shida nyingine. Unaelewa? Kuna shida. Hakuna kitu namna hiyo. Haiwezekani kabisa. Lakini sio hilo tu.
Tunapokuwa tunatumika katika hatua mbalimbali, kutoka kufanya huduma, umetoka kwenda kuhubiri au ni kufuatilia, kufundisha, kuombea, tumewatembea kwenda kuombea, ujue huduma hiyo uliyokuwa umeenda kuifanya, ulikwenda kuifanya kinyume na ufalme wa giza. Amen. Tunaushambulia huo ufalme. Tunapofanya kazi yetu ya Mungu, tunauharibu ufalme wa giza. Kwa hiyo haipaswi wewe kulichukulia jambo hilo hivi hivi tu. Lakini kama maandiko yananavyo kwamba katika nguvu za Mungu kuna silaha za haki za mkono wa kuume na pia kuna silaha za mkono wa kushoto. Kwa hiyo baada ya kuwa umehudumu au umetoka katika kuhudumu, ulikuwa unatumia silaha za mkono wa kuume kushambulia, ziko na silaha za mkono wa kushoto kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wako na roho zile za kisasi ambazo adui huwa anazitumia tunapokuwa tumekwenda kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tukirudi majumbani kwetu au katika kituo chetu, tunazitumia silaha za mkono wa kushoto kufanya ulinzi. Haturudi tu kienyeji hivi. Wakorinto wa pili sura la 6 na mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 7. Katika neno la kweli, katika nguvu za Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Urudipo katika huduma, urudipo nyumbani, hata katika shughuli zako, basi kabla ya kupumzika au kabla ya kufanya jambo lolote lile lingine, kwanza shindana na kila namna ya uadui kutokana na huduma ambayo umeifanya siku hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa silaha za mkono wa kushoto, roho za kisasi, roho za malipizi, roho za kila namna za yule adui, wakuu wa giza, falme yenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, hamna uwezo katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango yenu na hila zenu zote kinyume changu siku wa leo. Naweka ulinzi hapa. Bwana ameweka kituo na wako malaika wake ambao wanawazungukia mahali hapa kwa ajili ya kuokoa. Na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mahali hapa upo ulinzi wa Bwana usiku wa leo katika nyumba hii, familia hii na eneo hili lote katika jina la Yesu. Na inakuwa hivyo. Amen. Amen. Tuko pamoja. Amen. Ndio maana inapofika mahali sasa, wakati kama huu tumejifunza namna hii, umelielewa neno hili, huna sababu wewe ya kusubiri sio mpaka mchungaji, sio mpaka nani. Umeokoka, hiyo mamlaka iko juu yako, kwa sababu Kristo aliyetuokoa yeye ndio mwenye mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani, na huyo ndiye aliyetupa sisi amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Soma katika Mathayo 28 mstari wa 18, tunaweza kuona jinsi ambavyo Kristo anayo mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani, na ndiye aliyetupa sisi amri. Kwa amri hiyo na mamlaka hiyo, unao uwezo wewe mtu wa Mungu uliyeokoka, bila kujali unaitwa jina gani. Watu wengi wanadanganywa na majina hayo. Unajua mimi sio mchungaji, mimi sio kiongozi, mimi sio nani. Hayo ni majina tu ya taratibu zinazokuwepo ndani ya kanisa, lakini inapohusiana na mamlaka, mamlaka hii iko juu ya kila mtu aliyeamini katika jina la Yesu. Amen. Unao uwezo wa kuomba, kilichopungua kwako ni imani. Mwambie Bwana wakati wote kuongezee imani, iliyopungua ni imani. Lakini ukiamini maneno haya, ukiliamini neno hili, una uwezo wa kulitia jina la Bwana. Wewe ni askari wa Kristo, Wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu duniani, ukiwa hapa duniani, wewe ni wakili wa Mungu, wewe ni wakili wa serikali ya mbinguni. Ukiwa hapa duniani unayo mamlaka yote, na tena unazo silaha zenye uwezo katika Mungu ukiwa hapa duniani kama mwakilishi wa ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Lazima uiamini maneno haya. Kinyume cha hapo unakuwa ni mtu ambaye huna maarifa, na kwa sababu huna maarifa utakuwa ni mtu wa kuonewa, utakuwa ni mtu wa kugeuzwa geuza kama chapati, utakuwa ni mtu wa kulialia, huishi kulalamika, huishi kunungunika, hujui kwamba kuna vita, unashangaa tu kwa nini mambo yanaenda hivi. Huna maarifa, unacheza uchezea tu na vipepo pepo havina chochote, haina lolote. Na hakuna pepo asiyeogopa mamlaka ya Mungu. Pepo wote wanaogopa mamlaka ya Yesu. Mpaka shetani mwenyewe anaogopa mamlaka ya Yesu. Lakini leo tuna walokole wa ajabu sana. Si ni watu ambao wameokoka kweli, mimi hata sielewi. Watu hao wameokoka, wamehubiriwa kweli, hawa wanamjua Yesu. Yaani au ni mashabiki tu. Wewe ni shabiki au ni mlokole? Kuna tofauti ya kushabikia na mtu aliye ndani ya Kristo. Ni vitu viwili tofauti. Watu waona imani. Tatizo ni nini? Nani na chanzo kikubwa ni kukimbia maombi. Ukikimbia maombi umejimaliza. Huwezi kuvaa silaha hizi pasipo maombi. Hizi ni silaha ambazo zinafanya kazi katika maombi. Vita ambavyo tunafanya nayo adui ni kwa kupitia maombi. Tunatumia silaha juu yake kinyume chake kwa njia ya maombi. Tunaupiga na kuubomoa na kuung'oa na kuharibu ufalme wake kwa njia ya maombi. Tunateketeza nguvu zake na kazi zake na majeshi yake kwa njia ya maombi. Yaani hakuna namna ambayo utaacha maombi. Unaachaje na unapitaje? Unashindaje? Unafanikiwa namna gani? Haiwezekani. Amen. Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Jambo la msingi sana, uwe umeokoka. Kama hujaokoka, unakuwa uko upande ule wa pili wa ufalme wa giza. Walioko katika ufalme wa Mungu ni wale waliomkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi, wametubu dhambi zao na kuziacha. Majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Wewe sasa umekuwa umeokoka na umeandikishwa kuwa askari wa Kristo, na mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu inaanza kufanya kazi mara moja hapo hapo, maana umekwisha kusajiliwa kuwa askari wa Yesu. Amen. Mimi ni askari wa Yesu. Wewe uliomwamini Kristo na kuokoka, wewe ni askari wa Yesu. Ndio maana kila siku kwa kufundisha hivi na kufafanua hivi, wanakuwa wengine ambao bado walikuwa hawajaokolewa, bado walikuwa hawajafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu, hawajasajiliwa kuwa askari wa Kristo, bado hawajaandikishwa kuwa wana wa ufalme wa Mungu, bado walikuwa upande ule wa adui. Lakini kwa kusikia neno namna hii, mtu ndipo anapoelewa akawa tayari sasa kumwamini Kristo, maana amekwisha kujua kwamba kumbe maana halisi ni mtu huyu anaandikishwa kuwa mwana wa ufalme wa Mungu. Umeokolewa, una haki zote ndani ya ufalme wa Mungu aliye Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa hujaokoka, leo ni siku yako njema sana ya kumwamini Kristo ili jina lako liandikwa kwenye kitabu cha uzima. Unakuwa mwana wa ufalme wa Mungu, unakuwa upande wa ufalme wa Mungu, unatoka na kuhama kutoka kwa ufalme wa giza wa shetani na mapepo yake, kwa sababu unakiri kwa kinywa chako kwamba hutaki kutumikishwa na ufalme wa giza. Umeamua kumwamini Yesu, uwe ndani ya Kristo katika ufalme wake. Kwa hiyo nitoe nafasi hii kabla tujaingia katika maombi. Wewe ambaye unataka jioni ya leo uingie katika ufalme wake Mungu kwa kumwamini Kristo, uokolewe, usamehewe dhambi zako zote. Kufumba na kufumbua sasa hivi utafanyika kuwa mwana wa Mungu na jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge inakuwa juu yako. Utakachohitaji hapo ni kupokea maarifa zaidi, unjue Mungu zaidi na uenjoy kuishi katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono wako wewe ambaye jioni ya leo unataka kumwamini Yesu uandikishwe katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono wako nikuombee. Mtu namna hiyo unataka kuokoka jioni ya leo, nyosha tu mkono wako, usiogope. Ni neema ambayo imekujilia, huenda ni nafasi yako wewe ambaye ulikuwa bado hujamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kama wote ndivyo tulivyo, basi tutumie nafasi hii sasa. Wewe mwenyewe. Aha, yupo kaka hapa. Okay. Mungu akubariki sana. Fuatisha maneno yasema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Mimi nami jioni ya leo nataka kuingia niwe mwana wa ufalme, nitoke katika ufalme wa giza, niokolewe, niwe mfuasi wako Bwana Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mwana katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana. Tutaendelea kumsaidia. Sasa wewe ni mtu wa Mungu, iko mamlaka yote hapa, uko uwezo wote hapa. Hebu kwa kinywa chako mwenyewe vaa silaha ya maombi jioni ya leo. Silaha ya maombi uliyo nayo ina uwezo kuharibu, ina uwezo kubomoa, ina uwezo kung'oa, ina uwezo kuangamiza na kuteketeza kabisa kazi za ibilisi katika maisha yako. Ulikuwa huna imani, ulikuwa una hofu, ulikuwa una woga, tupa nje vitu hivi. Lakini jioni ya leo umejifunza neno hili, umeliamini, unao uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kama inanavyo maandiko, hakuna kitu kitakachotudhuru. Na yote yaliyosimama juu yako, yaliyokuwa kinyume chako, mapando yote ya adui, jioni ya leo anayaharibu, anayabomoa, anayang'oa, unayangamiza wewe mwenyewe kwa kinywa chako, kwa jina la Yesu. Haribu hizo kazi, bomoa hizo kazi. Ni ugonjwa, ni jambo gani? Ni jambo gani? Una uwezo wa kuliharibu, unayo mamlaka ya kung'oa, ya kung'oa.